Alright.
Ndio.
Okay.
Alright.
Jioni zetu zimekamilika na tafrija zimewasili. Ni lile kundi la Millard Ayo, Frida Amani, Video Vidox pamoja na mwenyekiti mwenye asili Yahya Njenge.
Yeah.
Wanasema usidharau miguu ya kuku kwa sababu hiyo ndio imebeba mboga. Kwa hiyo tafadhali sana usichukulie poa, au sio bana?
Ni kweli.
Sawa, ni mida ya pepa la kwanza kwenye countdown ya Amplify, lakini kabla hilo pepa la kwanza pia naisoma DM ya video kwa niaba ya Victor Kileo.
Okay.
Ndio. Login unazo.
Yes.
Endelea.
Logins tunazo na sisi si familia.
Naam, kikundi.
Kikundi serikali. Basi sawa. Kuna mtu amemuuliza Video Vidox, anamwomba ushauri. Anasema jina lake of course tunalificha, lakini anasema mwaka 2023 shemeji yangu aliniunganisha na rafiki yake anaishi Marekani, akidai huyo rafiki yake anahitaji mke. So huyu mwanamke akakubali. Lakini mwanaume akasema kuna changamoto anazipitia, hivyo hatoweza kuja. Hivyo alituma kishika uchumba, kisha mwezi wa 7 mwaka 2024 akatoa mahari. Mwaka wa tatu sasa hawajaonana. Anasema wanawasiliana tu kupitia WhatsApp. Akasema amemwambia anakuja Tanzania mwaka kesho, mwezi usiojulikana. Anataka akija amuoe kisha arudi tena Marekani baada ya miaka miwili ndipo amfuate. Sasa huyu binti au mwanamke ana hofu. Anasema ana hofu sana, vipi kama akimuoa alafu akaenda mazima asirudi? Na kwa imani yake ukishaolewa umeolewa, hakuna ndoa nyingine mpaka aliyekuoa mwanzo afe. Sasa binti anasema ameambiwa anatamani akija amuache angalau na ujauzito. Anasema hamjui vizuri hata shemeji. Anasema huyo mwanaume hamjui vizuri. Yaani huyo mwanamke hamjui huyo mwanaume vizuri. Hata shemeji ambaye alimuunganisha hamjui vizuri, ni mtu tu alikutana mtandaoni. Anasema sababu za yeye kutokuja Tanzania, anasema ni uchumi. Vipi ikiwa ni kitu kingine asichokijua?
Na nilienda mbali nikamuuliza kishika uchumba ni bei gani alikupatia? Akasema ni 2,500,000.
Du, mwamba basi yuko serious.
Na akawa ameshatuma.
2,500,000 si kama dola 1,000 hivi.
Hiyo kishika uchumba ndo?
Si jamaa alishindwa kwa maelezo yake, jamaa si alishindwa kuja. Kwa alichokifanya akatuma kishika uchumba kwanza.
Kwamba ni usio na mtu mwingine, sijui nini.
Usiolewe. Tumekuwa nazo hizi mara nyingi za una rafiki, una rafiki ana girlfriend wake, alafu wakati unaongea naye yule shemeji yako, sasa ni shemeji yako, unaambia da, tafutie basi rafiki yako na mimi bana, niko single. Alafu unakuta na yeye kumbe naye hamjui huyo aliyeko naye. Na wewe bado unaomba ukutafutie mwingine.
Msango.
Ndio changamoto inapokuja. Kwa ushauri wa haraka haraka tu wa kumshauri huyu binti. Yeye anaonyesha ana utayari. Lakini bado ana wasiwasi. Na mimi nimwambie huo wasiwasi wake ndo akili.
Ni kweli.
Cha msingi cha kufanya inabidi wajuane.
You're right.
Watajuana vipi, watafahamiana vipi, watengeneze mazingira wao kupata nafasi ya kuwa karibu kwa namna yoyote. Kama jamaa yuko serious na yeye ndo mwenye access ya kuweza kuja huko kuliko huyu kwenda kule, waje wakae hata kama ni miezi miwili, wakutane. Si huyu ameshaweza huyu kitendo cha kwenda hata nyumbani ni kitendo kizuri, mimi kwangu nimekipenda, ameonyesha userious, lakini wakae wachunguzane, wajuane. Inaweza ikawa ni ngumu mtu akapretend. Unajua kuna mtu anaweza kupretend na hata miaka mitatu. Yaani usimjui yule. Lakini kwenye kuishi at least unaweza ukawa umeona direction kwamba kuna uelekeo mengine unaweza ukavumilia au hapana hapa. Kwa sababu ndani ya miezi miwili mitatu kama ana uhusiano jingine, lazima siku hizi simu inaumbua sana. Utajua tu kwenye mawasiliano.
Yeah.
Hataweza kujificha muda wote. Na hapo ndio utapata lakini. Lakini ukiachana na hilo, kama ni mkweli utamjua tu. Hapa mmetoa komenti moja juu ya rafiki mzuri. Mtaenda naye restaurant, utamuona anavyo treat watu. Mtakaa kwenye mazingira ya yeye kutumia fedha, utamuona ni mtu gani wa majivuno au sio majivuno. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna baadhi ya tabia utazinotice. So kabla hawajaendelea mbali, hawajafika mbali, asije akabeba ujauzito. Asije akabeba ujauzito Kwa 2,500,000 ambayo imewekwa kwao. Huyo mtoto anahitaji kuishi kwa zaidi ya 2,500,000. Lakini hamna kitu kizuri kama kulea mtoto na wazazi wote wawili, yani baba na mama mkiwa pamoja. Ni inamsaidia mtoto lakini inampunguzia maumivu mama. Kwa hiyo kama mwanamke amegundua kwamba anapata wasiwasi, atumie ule wasiwasi wake vizuri kutaka kumjua kijana. Ikishindikana basi sio lazima. Anaitamani ndoa, lakini ndoa isije, yani matamanio yake ya ndoa yasije akaenda kumgeuzia majuto, akaja akawa anajuta sana. So hiyo ndo kitu nitamshauri, atumie wasiwasi wake kumchunguza yule kijana. Anaweza pia akaianza sasa hivi huko huko kwa namna ya mawasiliano. Mimi nasema mawasiliano yanaumbua. Dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. Yaani kuna namna nyingi sana. Kuna watu wanatumiana map. Yaani kuanzia unapotembea mtu ana map yako. Watu wanaongea, mimi kuna watu nawafahamu wanaongea simu wakati wa kulala. Si umerudi nyumbani tulale. Simu iwe on.
Vido tuambie.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo unaweza uka yani hata kama kuna kitu kinaendelea, una urahisi wa kugundua kuna changamoto.
Ndio. Msikilizeni Vido kwa makini. Ni kweli.
Ametoka ofisini, amerudi nyumbani, mko kwenye call na of course kuna muda vinachosha, mnakuwa kama ni gereza, lakini kwa kutengeneza ile trust mpaka ambapo wewe utakuwa umejiridhisha. Kuna viatu vidogo vidogo havianze ikiwa kule, lakini wakipata nafasi ya kukutana kabla ya mambo ya mimba, kabla ya mambo mengine ya ndoa, wakae wajuane vizuri. Furaha ya miezi miwili mitatu na ndoa ya maisha inaweza kwenda kugeuza hiyo furaha, inaweza kwenda kugeuza machozi kwenye maisha yao yote, yani lifetime yao yote ikawa ni ugomvi na hivyo. Lakini pia yeye anakubalije kuolewa, kuachwa na mimba afu mtu akaenda kuishi nje?
Yeah.
Ili nini? Nani anamsaidia kulea huyo mtoto? Mtoto atamuita nani baba? Kuna love fulani wa mama anaamini anakuwa anapata mtoto akimwona baba, hata baba akimwambia acha ni tofauti
Yeah.
Bonding inakuwepo kubwa.
na mama akimwambia acha.
Yeah.
Unaelewa? So hivyo bado vitakuwa ni mateso kwake.
Niliona Nigeria ni miongoni mwa nchi ambazo zilikuwa zinalalamikiwa sana Afrika kwa kuendesha ulaghai wa mapenzi kupitia mitandao.
Yeah.
Yani kulikuwa kuna vijana wa Nigeria kule wanapiga hela za mabibi wa kizungu kutoka Marekani na nchi nyingine za Ulaya. Yes, kwa sababu tu ya ulaghai wa mapenzi. Wamekutana mtandaoni kwenye zile mitandao za kutafuta wapenzi na wachumba. Alafu wakapendana eti tunaidiana kuoana. Wanatuma pesa, ala baada ya muda hawapati chochote. Kuna mmoja nishawahi kuona alisafiri mpaka Nigeria.
Yeah.
Huyo bibi.
Huyo bibi. Alipofika Nigeria na jamaa kweli akampokea. Lakini alimuibia vitu baada ya muda. Akamkimbia. Kwa hiyo bibi akabaki dilema akiwa Nigeria.
Do.
Sema lakini bibi vipi jamani?
Ila mimi sijasema kwamba huyu jamaa ni muongo. Nimesema tu kwamba mimi nachukua tahadhari sana. Labda ingekuwa miaka 20 iliyopita. Labda au 15, I don't know man. Lakini labda ingekuwa ni miaka mingi iliyopita, labda ningekutana na mtu mtandaoni na ningeweza kuaidiana naye kuoana, labda ningeweza kukubali kwa labda kwa sababu ya udogo wa akili, uchache wa uzoefu na vitu vingine. Lakini kwa sasa hivi mimi ni ngumu sana kuaidiana na mtu mtandaoni mpaka kufikia level ya kusema tutaoana. Alafu hatujawahi kuonana, sikufahamu, nimeunganishwa na wewe yani nimeunganishwa kwako na mtu mwingine, na huyo mtu aliyeniunganisha kwako pia wewe mwenyewe hakujui vizuri. Ni ngumu sana kufikia level ya kutamka neno ndoa ama
Ndoa.
Hivi hapo lakini ni miaka 2, si ndio wamekuwa pamoja?
kuoana.
Kwa maelezo yake.
Lakini hawajawahi kukutana.
Ila ameshapeleka kwa wazazi.
Sasa amempelekaje? Alipeleka na video call au?
Sijui zina okay, so nafahamu kashatambulisha.
Kutambulishana. Kuna wengine wanaongea na mama mko, baba mko kwenye simu.
Nafahamu kwenye long distance especially za umbali kama hawa ambao wako, inawezekana kweli kukawa kuna okay, kwa mfano labda leo hii labda ukioana au ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anaishi nje, itabidi pia mkae muda mrefu mpaka utakavyoweza kumove kwenye hiyo nchi yao, labda kwa mfano, si ndio?
Yeah, of course.
Which sio kitu chepesi kufanya hivyo. Mimi ninachokihisi na ninachotamani huyu dada akifahamu, mimi naamini mapenzi nimesha, labda kwangu inashindikana, lakini nimeshaona watu wengi wana stories za mapenzi ambao ni very weird. Mtu anaweza akapendana na mtu hivyo kwenye simu na hawajawahi kuonana na wakapendana kweli na ikawa very deep.
Yes. Hata mimi ishawahi kunitokea lakini miaka mingi.
Kipindi ukiwa kijana.
Kaka. Anyway, kuna uwezekano wa hicho kitendo kikaweza katokea. Lakini atizame kwenye maisha yake kitaweza kwenda kufanya kitu gani. Kwanza siamini kama kuna usahihi wowote wa yeye kuja kubeba hiyo mimba. Yaani hilo ndo jambo la kwanza ambazo wasilifanye.
Yeah.
Kama jamaa yuko serious, njoo nioe. Si umesema unanioa? Marry me. Ukishamaliza kunioa, no need of me kupata mimba or whatever it is. Fuatilia process ya mimi tujue namna gani, sababu tukishaoana tutegemee tena kuendelea kuishi kwa kupigiana simu kwenye long distance.
Of course.
At least tupate nafasi ya kuwa pamoja kama familia.
Ambapo ni process hiyo.
Nikishapata nafasi ya kuwa karibu na wewe kama familia, sasa ndo tuanze kuzungumza namna gani ya kupata mtoto, sababu mtoto sio wewe tu mama ambaye utambeba peke yake.
Yeah.
Unahitaji pia kama ambavyo Vido alisema, baba awe sehemu ya huyo mtoto, amlee, anini. So hilo ndo jambo la kwanza ambalo ningetamani aliangalie sana. Lakini pia angalie la kwako. Ni ukweli kwamba kwenye hii dunia kuna watu kutokana na nchi ambazo wanaishi, they are very lonely.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akawa anahangaika na wewe, anakupigia tu simu, lakini wewe sio target ya kukuoa wala nini, just waste your time.
Of course.
So kama kuna mtu mwingine ambaye sasa sitaki kukufundisha tabia mbaya, ila hapo umenielewa.
Kwamba
Kama there's someone else, si ndio, ambaye unaona labda mko vizuri, yani usijilimit 100% kwa kuamini yule kwa sababu alitoa kishika uchumba cha 2,500,000. Ehe, we ukiona kuna mtu mwingine ambaye anaonesha ana nguvu, anahitaji kuwa na wewe, mpe nafasi pia.
Mtu kutoa 2,500,000 kama hivyo ukishika uchumba, anaweza au inaweza ikawa inamaanisha yuko serious na ana nia kweli ya kumuoa?
Hapana, hapana, hapana.
Hapana, inategemea. Unaweza kukuta hata kazi anayofanya 2,500,000 ni sio issue kabisa, ni hela tu ametoa kuchangamisha, labda kama anatoa na hela nyingine zaidi.
Sio issue. Kuna mtu anaweza kana milioni 100 akupa 10,000, sio issue kwake. Na wengi. Mimi nimemshuhudia binti mmoja mdogo mzuri kabisa, alikuwa kazini kwake. Alilagaiwa hivyo hivyo na mtu ambaye yuko nje, alikutana naye kupitia kazi yake. Huyo mtu ni bilionea, ana hela. Na walivyokutana akamwambia vitu vingi, alimlagai pia hajaoa, ila ana watoto, ana nini, ana hivyo. Yule binti akitumiwa $3,000, $4,000 hadi hata $5,000 kama milioni 10 ya Kitanzania au zaidi. Anaamini anapendwa vibaya mno. Alifika level akaacha hadi kazi. Lakini siku zilivyozidi kwenda, alivyoanza kuona amuelewi yule mtu kwa kumpigia simu nini, vitu ni vingi, ndo akaja kugundua kwamba alikuwa anachezewa akili. Sasa kuna watu wana fedha huku duniani. Yaani wadada, fedha isije kawa kipimo kwenu kwa kuharibu safari yako, maisha yako kwa namna yote.
You're right.
Mtu anaweza kutoa hiyo hela alotoa. Ametoa milioni 2.5 ni dola ngapi ukicheki? $1,000, si ndio?
Yeah.
$1,000 kwa mwingine sio kitu. Anatengeneza kwa mwezi zaidi ya hiyo hela. Huenda ni hela ambayo anatengeneza kwa wiki au kwa siku kadhaa, kwa sababu kule wanafanya kazi kwa masaa. So bado isikupe uhalisia ama imani ya kwamba wewe ndio uluzi ama upoteze kwenye maisha yako kwa sababu ya hicho kitu.
Yaani uko sahihi, na mimi ninafahamu kuna watu ambao yani wanapenda tena, ukuta labda ana hata na familia yake na maisha yake huko kabisa, lakini anatafuta tu mtu mwingine wa kuwa anaongeaga naye, anayemwambia baby nakupenda, which is like unashindana na watu ambao hawako sawa, huwezi kujua. So kama kuna option nyingine ni sawa, lakini pia kuna watu ambao wako genuine kabisa.
Ni kweli.
Yaani unakuta he is ready na ana plan kweli za kuja kumuoa na ameangalia mifumo itakavyokuwa, inaweza ikawa ni ngumu. Kwa hiyo atizame vyote kwa pamoja. Yaani asikimbilie hofu wala ahadi pia. Simply because nimekuahidi nitakuoa unizalie ndo uende ukanizalia, au hofu ya kwamba labda atanikimbia. Yaani awe neutral, ajitahidi sana kukaa hapo katikati.
Yes, mi nadhani hapa ambacho kimefanyika ni kwamba huyo mwanaume hatujamjudge, ila tumetoa options. Sasa anabaki yeye mwenyewe dada apime.
Asije akataka mtumie yule mwanaume hizi video.
Inabaki ni ya Kiingereza.
Sema lakini all in all, yani kama huyo mwanaume anatoka zake Marekani anakuja Bongo, inamaanisha atamuoa, yani kwanza atatengeneza mipango ya harusi ndani ya muda gani?
Sawa.
Atakuja waonane uso kwa uso ndani ya muda gani? Na je, ni sahihi kwa mtu kuja tu amjaonana, mnawasiliana mitandaoni, aje Tanzania atue baada ya wiki 3, baada ya mwezi akuoe? Ni sahihi kweli?
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Inawezekana kisheria pia unawezekana kuna namna kama mkifuatilia sheria vizuri ukalindwa.
No, kuwezekana inawezekana. Lakini
Kama they have been together, kama wamekuwa pamoja kwenye mahusiano kwa miaka 2, japokuwa hata ni kwenye simu, ndio hiyo wiki 3 tunaoana.
Kujuana. Kwa simu.
Yaani mimi unanioa vizuri, niseme tu kweli.
Hela.
Hela.